Kampuni ya kutengeneza sukari ya Sony ni miongoni mwa makampuni zinazomilikiwa na serikali ambazo zinatazamiwa kukodishwa na serikali. Ukodishaji huo hata hivyo umeibua hisia tofauti kutoka kwa washikadau wanaodai kuwa wanahitaji wananchi ambao wanapaswa kushirikishwa kabla ya mchakato huo kuanza. Mbunge wa Awendo Walter Owino amesema ni lazima serikali iwe na ushirikishi wa umma ipasavyo na washikadau wote kabla ya kukodishwa kampuni hiyo na kutengeneza sukari. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Sony Martin Dima, ambaye amekuwa akiongoza kampuni hiyo kwa muda wa miezi 4, alisema kwamba kiwanda hicho kina uwezo wa kuzalisha tani 1500 za sukari kwa wiki, ambao ni ongezeko kutoka tani 600.
The importation of sugar has drastically affected our pricing. When I joined 3 months ago, a 50 kilogram bale of sugar was retailing at 6,000. Today, as we are speaking, we are selling a 50 kilogram bag of sugar at 4,800. So basically, if you do your maths, we are losing 1,200 per bale of sugar. Now, if you translate that to 25,000 bales, which we produce as Sony Sugar per week, it is over 25 billion losses. In a month, 100 million. In a year, 1.2 billion. But I want to thank the national government, the Ministry of Agriculture and AFA for reining in and stopping the importation of duty-free sugar. We are optimistic with the current directive from the ministry. The prices should be able to go up.
And I would really encourage that even if the matter is sorted out of court, then let us be engaged as the people's representatives. Then we also engage the people to make our people fully understand what is it that is going to benefit them in this deal. Because as you may be aware, you've seen Kenyans making a lot of noise about strategic state corporations being leased out. So we really support efforts that the government is making to ensure that the sector is improved. But we are not going to just leave it go to people that we are not aware are going to do what for our people.